Shalom, shalom to you all. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni wakati mwingine mwema naja kwenu. Ninamshukuru Mungu kwa hakika amekuwa nami, ametuongoza, akatuwezesha kufika mahali hapa siku ya leo. Ninamshukuru Mungu, sifa na utukufu zimrudie Mungu mkuu. Si kwa uwezo wangu bali ni kwa uwezo wake, nikiheshimu utatu wake, Baba Mungu, Mwana na Roho Mtakatifu. Imekuwa long time, we haven't been together since, but at least today nimepata kibali cha kufanya jambo ama kutoa video hii. Ningependa kuzungumzia hali ya jangwani ambayo nilikuwa nimeshawishiwa muda mrefu na Roho Mtakatifu niweze kuifanya, lakini kwa sababu ya hali na wakati, kwa sababu ya changamoto za hapa na pale, sikuweza kuifanya hii topic. Lakini Roho Mtakatifu amenishawishi sana, akaniambia kama sitatii sauti yake anaweza toa hiki kibali au kipaji alichoweka ndani yangu na kukiweka mahali pengine. Nimekaa muda mrefu, Roho alipokuwa ananiruhusu niendelee na kazi, kuna maroho yaliyokuwa yanaibuka na kuzuia. Manake alikuwa ananiletea changamoto ambazo singeweza hata kustahimili. Lakini ninamshukuru Mungu kwa kunipitisha mahali pala na kunifikisha mahali hapa salama salimini. Ninamshukuru Mungu mkuu kwa yote. Hali ya jangwani kama tunavyojua ni wakati mgumu ambapo mtu anapitia hali ambayo anaona hii katika ulimwengu wa macho na wa damu na nyama ni maisha magumu sana, ni maisha ambayo yanakatisha mtu tamaa, ni hali ambayo inakuweka chini na kukuliza machozi, ni hali ambayo inakuweka katika huzuni mwingi, ni hali ambayo inakutoa katika furaha ya dunia. Unaishi ni kama roho yako tu ndio inayoishi duniani na we mwenyewe wala hauko duniani. Lakini ashukuriwe Mungu, tunamshukuru Mungu mkuu, maana wakati huo huwa pamoja nasi wakati wa majaribu. Hata tunapoangalia katika kitabu cha Mathayo pale sura ya 4, Yesu Kristo alipomaliza kufunga aliongozwa na Roho Mtakatifu kwenda kujaribiwa. Hali ya jangwani ni kama kujaribiwa, hali fulani ya majaribu pia inayopasa ama kila muumini ama Mkristo wakati mwingine hupitia hali hii. Ninachotaka tu kukuhimiza kuwa unapoingia katika hali hii ya jangwani, usikate tamaa, usikate tamaa, usijilaumu, usijilaani. Kuna wengine hata wanalaani Mungu, wanajilaani wenyewe. Wanalaani tumbo iliyowabeba kama Ayub anasema ninailaani siku niliyoizaliwa. Amen. Vitu kama hivyo ni mapito tu ambayo yafaa tushukuru Mungu, tumwambie Mungu ni asante, una lengo na sababu, una maana, unajua ni kwa nini ninapitia katika hali hii, kwa nini ninapitia katika situation hii. Usianze kulaumu Mungu wala usianze kubishana na Mungu wala kuanza kusema nimelaaniwa. Hapana, usijilaani. Maneno ya kinywa chako yanaweza pia kukufunga. Desert situation ambayo ni hali ya jangwani inapokuja, yafaa tuiangalie na hali ya umakini, tuichukulie na hali ambayo ni ya kuipembeleza na kuitilia maanani na kui